La kijanja mgongoni moja namba, balozi wa mtaa. Pindi la kijanja mgongoni moja namba, balozi wa mtaa, maskani poa.
Yes, e bwana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa ABT Media, kipindi ni Maskani Poa. Huko na mimi balozi wako wa mtaa wananiita Patrick Baisa, the Babylon Busy, Starboy Wiz, lakini pia jina limeongezeka wananiita namba kama namba. E bwana, hii namba ikisimama ni moja, lakini pia ikilala ni moja. E bwana, leo kwenye kipindi chetu cha Maskani Poa tuko na mshikaji mmoja hivi ambaye anafanya poa sana kwenye harakati zake, lakini pia amekuwa ametake headline sana kwenye mambo ambayo anayafanya. Mtamjua anaitwa nani, lakini pia tutaweza kufahamu mengi sana kutoka kwake. Bwana bro, inakuwaje?
Safi, mambo vipi?
Shwari kama kawaida.
Kama kawa.
Hebu chapa kwanza ile introduction yako ile.
Tangazo, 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 tangazo. Tangazo.
Yes, e bwana naamini kwa kusikia hiyo tu ushajua huyu ni nani. Bwana, tuko na sauti ya matangazo. E bwana, majina halisi unaitwa nani?
Majina yangu halisi naitwa Medical Bryson Mbogela.
Jina maarufu?
Jina maarufu Mr. Tangazo, Medi, lakini kuna industry ya music wananiita Mr. Taylor, Kandege, majani mengi, kazi na bata.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo bahati nzuri nimekuwa kwenye industry nyingi nyingi sana. Kwa hiyo kila industry yake napata jina.
Okay. Yes, bwana tuanze. Karibu kwenye kipindi cha Maskani Poa. Leo tutapiga story mbalimbali kuweza kujua nini ambacho ulikotoka, ulipo na unakotarajia kufika. Lakini kikubwa hasa ni tuanze kwanza kwa kufahamu kwamba wewe ni chimbuko la sehemu gani?
Mimi bwana ni chimbuko, asili ya familia yetu ni tunasema ni Makete ambayo ni Njombe kwa sasa, na sisi ni Wakinga, lakini wazazi wangu, bibi zangu au bibi zangu na babu zangu waliondoka kule muda mrefu wakahamia Rungwe Tukuyu, na huko ndiko nilikozaliwa na tukaja kuishi mkoa wa Mbeya, jijini Mbeya pale.
Okay.
Nimesoma pale, lakini maisha ya utafutaji nimekuja kuyafanya huku Chunya nikiwa mdogo sana. Kwa hiyo baada tu kumaliza tu elimu zangu nikawa nimekuja Chunya, na Chunya ndio nimekuja kutoa mabegi na maisha yangu yamekuja hapa. Na kila kitu kimefanyikia Chunya. Yaani 90% ya maisha yangu ambayo nimekuja kufahamika yamefanyika Chunya.
Okay. E bwana, nataka kufahamu Chunya uliingia mwaka gani?
Chunya imekuja hapo 2001, 2002, 2002, 2002.
Da, nyuma sana.
Siku nyingi. Mimi ni mzawa, yani mpaka sasa hivi hapa naweza nikawa mzawa wa Chunya Matunda kwa sababu ya muda mrefu sana ambao nimestick hapa.
Okay. E bwana, tukiangalia Chunya hususan Matundasi kwa sasa hivi tunaona kama inaanza kukua. Naona majengo yanajengwa kwa kasi, lakini pia huduma za kijamii sasa hizi zinaletwa kwa kasi.
Kweli.
Sasa nataka kujua kipindi wewe unafika Matundasi ilikuwa Matundasi ya namna gani?
Wakati nafika Matundasi ilikuwa ni Matundasi ambayo ukiitizama hivi unajua hapa mimi nitakaa dakika 0 afu inabidi nisepe kwa sababu kama hakuna kinachoendelea. Kwa sababu aina ya wakazi ambao walikuwepo bado walikuwa ni wale ambao ni wenyeji sana na wageni walikuwa ni wachache sana. Majengo yao yalikuwa ni yale kidogo ya zamani ambayo maeneo mengi majengo ambayo yalianza ya zamani yalikuwa ni hayo machache, na ilikuwa ni sehemu ndogo sana ya eneo kijiografia, ilikuwa ni eneo dogo sana. Kwa hiyo uchumi wake ulikuwa sio mbaya kwa maana kwamba kulototi hela, lakini ukiangalia mazingira unayakataa, lakini ukiwa kwenye uchumi, uchumi unakubali. Ushaona hiyo hapo. Kwa sisi watu tukaangalia kwenye uchumi, hatukuangalia tena mazingira.
Mazingira. Alright.
Umeona hiyo.
Yes, bwana nataka kujua kilichokutoa sasa Mbeya kuja Chunya. Ulikuja kwa hesabu gani? Naenda kufanya nini Chunya? Naenda kuanzisha nini Chunya? Naenda kufanya shughuli gani Chunya?
Babangu ambaye ndio muasisi wa familia yetu, yeye ndio alikuwa wa kwanza kufika huku Chunya, na alikuja Chunya kwa ajili ya kutupambania sisi.
Yeah.
Yaani kwamba anaenda Chunya kutafuta maisha kwa ajili ya wanangu.
Alright.
Na alikuja yeye kabla, alikuja mwaka 90 na ngapi? Nadhani kama ilikuwa ni 98. 98 au 97, kumbukumbu imenitoka kidogo, nilikuwa mdogo. Alikuja Chunya kwa ajili ya kuhaso kwa ajili yetu. Kwa hiyo mpaka tunafika 2002, mimi nilikuwa naacha ni mfolo mshua.
Yeah. Yeah.
Nikaona mbona kama huku dili hazieleweki na hakuna kinachoendelea. Alafu mfolo mshua naye anasema bwana, nyie nivumilieni tu, mimi nitakuja nitapambana, mambo mengine ya shule yataendelea tu.
Yeah.
Sasa nikaona kama nimeenda, afu nikaona mbona kama hapa sielewi. Ndio nikaona nimfuate kwanza afu nijue kinachoendelea. Kwa hiyo huku mimi nikuja kama kumfuata kwanza nijue kinachoendelea.
Yeah. E bwana, lakini ulipokuja kufika huku ukaja ukakuta kwamba kumbe harakati zipo na maisha yanaweza yakaendelea na nini. Okay, shughuli gani ambazo unaanza kuzifanya ulipofika sasa baada ya kuona mshua yupo huku umemfuata? Harakati nini kinachoendelea? Okay, ukaanza kujihusisha na shughuli gani? Tukiwa tunafahamu kwamba mji mzima wa Chunya harakati yao kubwa ni uchimbaji wa madini.
Ilikuwa ni lazima unywe maji ya mwala. Yaani tunaposema kunywa maji ya mwala ni kwenda kwenye chimbo.
Yeah.
Mimi nilipofika hapa nilikaa kama mwezi mmoja tu, niko tu na mshua. Sina mchongo wowote, yani nimekuja tu kama kusalimia tu. Lakini bahati nzuri ikatokea fursa kipindi hicho, teknolojia ya uchimbaji wa kutumia vipimo maarufu kama videdea ndio ilikuwa imeshamili sana kwa ukanda wa Chunya, na walikuwepo wachimbaji maarufu sana kama kina Mwembe, kina Mdimi. Sasa timu ya Mwembe kutoka kikosi cha hapa Matunda walikuwa wamejiorganize kuelekea sehemu moja inaitwa Mwembeni huko karibu na Mkwajuni ama wanaita Saza.
Yeah.
Lile walienda kama eneo la kufanya survey ya uchimbaji. Kwa hiyo baadhi ya wana ambao walikuwa pale wakasema wanaondoka, na mimi nilikuwa nijiunge na hiyo timu. Ingawa mzee kidogo alisita, akasema sasa wewe ni mgeni, alafu nataka kujiunga na hizi alafu naenda mbali. Lakini kwa mzee, kwa sababu anajua kabisa vijana anatakiwa wapambane, akaniruhusu kwa baraka zote.
Yeah.
Kwa hiyo mimi issue ya kwanza ilikuwa ni kujiunga kwenye videdea na makambi ya Mwembe, alafu tukaenda zetu sehemu moja inaitwa Mwembeni huko Saza.
Hapo ndo life likaanza.
Ndio kwa mara ya kwanza naanza kupambana nje ya kifamilia, yani niko nje ya familia naanza kupambana. Kule tulikaa kama miezi moja na nusu hivi.
Yeah.
Mwezi moja na nusu kambi kafungwa kwamba sasa hii dhahabu tuliyokusanya inatosha. Kambi sisi ya kwetu ilikuwa na watu karibia 10 na.
Yeah.
Kwa hiyo sisi kambi yetu bwana tunafunga, sisi tunarudi zetu Matunda tena.
Yeah.
Hizi dhahabu zinatutosha kabisa kwenye mgao. Kuja kufika kwenye mgao kule kwa Mwembe, mimi nikapata mgao wa shilingi kama 48,000. Mimi niko na mambo gani tena? 48,000 tena. Mbona nasema hawana kazi, hela inatosha, afu tena wanatuambia tena 48,000.
Yeah.
Basi kwa sababu watu wengi wameridhia, kaonekana kila mtu achukue. Wengine walichukua chini hapo kwa sababu wengine wakutana na madeni mengi, wengine wanaondoka kabisa hawana hata hela kwa sababu
Lakini kwa miaka hiyo 48 ilikuwa kidogo ni pesa.
Of course ilikuwa ni pesa, lakini mimi niliamini kwamba itakuwa zaidi hapo kutokana na story.
Yeah.
Kwamba tupata dhahabu nyingi nini na nini, kwa hiyo hapo itakuwa ni mkwanja mkubwa sana. Kwa hiyo nilikuwa nawaza kwenye laki, kitu ambacho sijawahi kushika, lakini ikawa imeshindikana hata nusu ya hiyo laki.
Okay.
Kwa story ambazo nilikuwa napigiwa kwamba tutapata wastani wa laki, lakini ikashindikana tukapata kama 48.
Okay. Sasa tunataka tubaki kwenye story ni kwamba kati ya umejitambulisha, umesema kwamba kwenye muziki unaitwa fulani, kwenye nini unaitwa fulani.
Pindi la kijanja mgongoni moja namba, balozi wa mtaa. Pindi la kijanja mgongoni moja namba, balozi wa mtaa, maskani poa.
Lakini sisi tunakufahamu kama sauti ya matangazo.
Ndio.
Umekuwa umetake headline sana Chunya, hususan kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia Matunda kwenye swala la live. Sasa nataka nijue kati ya muziki na sauti ya matangazo kipi kilianza?
Utangulia mziki.
Yeah.
Mziki umeanza.
Okay.
Naposema mziki umeanza kwa sababu mziki tumefanya toka tukiwa shuleni, japo hatukuwa serious sana, lakini tulipokuja huko nikakutana na mwamba anaitwa Royce George. Kwa sababu yeye anapenda mziki afu mimi nafanya mziki. Yaani yeye anapenda mziki afu mimi nafanya mziki. Kwa hiyo tukakutana pale. Tulipokutana pale tukaanza kufanya mziki na mwamba DJ anayetumia kanda. Yeye akiwa kama DJ na producer, mimi nikiwa kama msanii. Kwa hiyo ndio tulianza hapo. Sisi tumefanya wimbo wetu wa kwanza kwenye tape record radio za zamani zinaitwa radio cassette.
Yeah.
Ni tumefanya wimbo wetu papa, unapiga one take mwanzo mwisho, beat imedownloadiwa, imechukuliwa ya 50 Cent au ya nani huko imewekwa pale, inatakiwa uipige ile mwanzo mpaka mwisho na ngoma hiyo imesharekodiwa, ndipo mwanze kusikiliza kwenye saluni, au sio bana?
Alright. Unajua kuna watu wanakufahamu lakini hawajui wewe ni nani na wanakuchukulia poa. Sasa kumbe umeshafanya mziki kwenye tepu.
Yeah.
Na tepu inakuwa dakika ni nyingi pale. Almost kama saa hivi.
Dakika Kwenye kurekodi utarekodi dakika zile zile ambazo biti limewekwa. Kwa mfano mabiti mengi yalikuwa anacheza kati ya dakika 5 mpaka 8 mpaka 10. Umeona hiyo hapo, biti nyingi za kipindi hicho hapo za hip hop za nini zote zinacheza dakika hizo hapo. Yaani biti yenye dakika chache sana bado hizo 5. Lakini nyingi zinaanzia dakika 8, 9, 10, 10 na ndio zilikuwa nacheza. Kwa hiyo unatakiwa wewe Beat inapoanza ujue kabisa kwamba one take zako zitaingia wapi, unamaliza wapi chorus na vitu kama hivyo. Na tulikuwa tukikaa, mimi nilikuwa napigia kama machorus hivi hapa. Mtu nikishamaliza chorus, mtu akuingia kurap au kuimba tena anatakiwa aingie pale.
Hapo hapo.
Hapo hapo, hamna kusema pause wala nini, na usipige kelele.
Yeah.
Utakuwa umeharibu tape hapo.
Yes, bwana, tuko na Medi sauti ya matangazo, mtu ambaye ametake headline sana kama nilivyokuambia. Sasa nataka tufahamu safari yake ya kuanzisha hii project ya kuwafanya watu wakafahamu vitu au matangazo kwa kupitia sauti yake yeye na vitu ambavyo alijiandaa. Ilikuwaje ukaandaa mfumo wa kutoa taarifa kwa sauti ya matangazo?
Mimi bwana ni mjasiriamali.
Yeah.
Wakati nimeendelea na mziki pia nilikuwa nafanya ujasiriamali.
Yeah.
Sasa wakati nafanya ujasiriamali niliona kuna bidhaa mpya na mpya kabisa ambazo matunda sasa hazijawahi kuuzwa na watu wengi hawazijui. Sasa nikawa nawaza hawa watu nitawafahamisha vipi ili wajue kwamba duka langu mimi nina bidhaa mpya ambazo ni za kiteknolojia ambazo matunda si hawajawahi kuuziwa na hazipo.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nimezileta, watazijuaje?
Yeah.
Ndio nikapata wazo la kufanya tangazo, yani kwamba niwe na kitangazo ni kirekodi alafu kio kinapiga.
Okay.
Sasa baadaye nikagundua kabisa kwamba hapa kwenye kispika kama hiki cha kuweka matangazo, mbona watakuwa wanasikia watu wachache wa ile eneo.
Yeah.
Nifanye nini eneo kubwa liwe linasikika?
Yeah.
Ndio nikapata ubunifu na wazo la issue za msikitini. Nikaona mbona msikitini wanapigaga matangazo hivi, yale matangazo ya msikitini yale, nikiyatafuta namna ambavyo yanatengenezwa, alafu niyalete mimi kwangu, alafu mimi kwangu niyatengeneze kama broadcast. Baada ya kuiona zile za msikitini, mimi nikaanza kununua mixer, horn speaker pamoja na mic, pamoja na kompyuta. Basi kwa sababu sisi ni watu wa Watundu, unajua sisi pia kwenye industry ya mziki tulikuwa naitwa Watundu. Si kila kitu tulikuwa tunakifanya bila hata kufundishwa. Yaani tuna copy kama ilivyo na tunajifunza hivyo hivyo bila hata kufundishwa.
Yeah.
Na mwanangu DJ anayetumia kanda. Kwa hiyo hivyo vitu tulivyovileta sasa tunajua tunaanzaje. Nikamwambia hapa cha kwanza wewe bwana mtu wa technician. Tunapiga hapa, tunapiga hapa, tunapiga hapa, tukaunda kitu kaka kimekaa sawa. Sasa zikawa ni namna gani tunazipresent zile program. Sisi program sisi hatukutaka kuzipresent kama vile.
Yeah.
Mimi cha kwanza tukatengeneza jingo. Jingo inayohusu bidhaa ambazo tuko nazo, ambazo tuko nazo kwenye ujasiriamali wangu. Zile bidhaa ndizo ambazo tukatengenezea jingo, akatengeneza jingo Alois, alipiga kwanza Alois jingo. Baadaye kuna jamaa yetu ambaye ni producer, akasema jamani, acha na mimi niipige hii jingo. Akaipiga ikawa kali sana kuliko hata ya Alois. Tukaona basi tufanye combine Alois na huyo jamaa waziungane.
Yeah.
Kwa hiyo zikaungana, ndio mpaka leo hiyo jingo ukisikia kwenye sauti ya matangazo ilitengenezwa muda mrefu sana kama 2013 hivi ile jingo, ambapo ndio sauti ya matangazo sisi ilianza 2013.
Yeah. Yeah. Okay. Okay.
Sasa hapo baada ya sisi kutangaza matangazo yetu, ndipo kuna watu wakawa wanaomba pia na wao watangaze matangazo, hasa matangazo ya msiba.
Yeah.
Yes, kwa hiyo tukaona basi nyinyi wa mtu wa msiba, basi nyinyi mtakuwa mnachangia kidogo tu kama shilingi 5,000.
Yeah.
Na watu wengine pia kwa wanahitaji kwamba basi na sisi tunaomba ututangazie bidhaa zetu, basi tukaanza hapo.
Yeah.
Baadaye tukawa tunaendelea na huo utaratibu wa matangazo, tukaona kwenye issue ya msiba kumekuwa kama kuna changamoto kidogo, kwa sababu kuna watu ambao waliwahi kutuletea pesa nyingi sana tuutangaze msiba kwa ukubwa, kwa mara nyingi, alafu kama kuulemba hivi, yani kuukazia.
Yeah.
Kweli tukachukua mpunga tukapiga hiyo hapo. Kwa hiyo ikaonekana ule msiba tumeunogesha sana kwa maombolezo, kwa nyimbo, kwa nini.
Yeah.
Kuonekana mbona sauti ya matangazo imepiga msiba kitofauti sana.
Yeah.
Kwa hiyo watu wakawa wanataka wawe wanapigiwa kama vile.
Yeah.
Na mimi nikaona basi mbona ndo fresh na watu wanatoa mpunga mrefu kama sehemu ya kutu support.
Yeah. Yeah.
Baadaye tukagundua kuna watu ambao hawana uchumi pia wanapata misiba.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sasa wale inakuwaje? Halafu wale hatuwezi kuwapa shavu kama hili. Baadaye tukatafakari tukaifuta kabisa hiyo program ya kutoza fedha kwenye matangazo ya msiba.
Okay.
Kama baada ya mwaka miezi kadhaa tu tukaona hapana, ni kama inaleta corruption kidogo, kuna watu ambao wanakuwa hawana uchumi alafu wamefiwa, alafu tuna kama wale hatutangazi kama wale wengine. Tukaifuta ile pale kwa maana kwamba kuweka usawa na ikawa hakuna gharama tena kwenye matangazo ya msiba.
Okay, nataka kujua hapo penye tukaifuta, manake haukuwa peke yako. Hapo tayari mlikuwa mshakuwa mmeungana na baadhi ya timu kwa ajili ya kufanya hizi issue, maana mwanzoni nilisimulia kwamba ulianza, lakini imefika huku mbele imekuwa tuka. Hii tuka manake ni timu.
Ni timu.
Ehe, hapo nataka nijue mlikuwa tayari mshakuwa timu.
Najua Royce ni mshauri wangu wa karibu sana, tunafanya naye kazi nyingi sana kwa karibu, zile ambazo hata kama ni zangu ama ni zake.
Yeah.
Sometime tunapokuwa kwenye mawazo ya pamoja, Tuna combine kama yetu.
Alright.
Umeona hiyo hapo. Kwa hiyo hata hilo wazo la Sauti ya Matangazo mimi nilipoleta kwake tukalicombine kama letu. Pamoja na kwamba mimi ndio tuna mafounder wa mwanzo wa Sauti ya Matangazo, na akaniachia mimi niendeleze, kwa maana kwamba ubunifu na teknolojia umetoka kwangu. Yeye ameweka ushauri, kafanya kazi pia, kafanya vipindi pia pale. Na tena kuna kisehemu ambacho nimekiruka. Wakati huo huo kama tunaweza tutenza kama mfumo wa broadcast, hapo hapo tulikuwa tuna vipindi. Yaani tulikuwa na vipindi Ijumaa tuna kipindi cha asubuhi sana, watu wa msikitini wanakuja pale wanapiga madrasa zao safi nini pale. Jumamosi wanakuja watu wa Sabato na wenyewe wanapiga injili yao kisabato. Jumapili wanakuja watu wa kanisani wenyewe pia wanapiga pale injili.
Kanisani.
Alhamisi tulikuwa na kipindi cha mwanasheria wetu. Na vikumbuka hapo tulikuwa tunapata watu ambao wana experience kidogo na masuala ya kisheria, hasa masuala ya uraia na haki zao. Basi na yenyewe pia tulikuwa tunazipiga. Kwa hiyo tulikuwa na vipindi ambavyo vimepangiliwa. Lakini pia tulikuwa na jamaa mmoja hivi anaitwa Nasa. Yeye akasema blaza, mimi nitakuja nitakuwa nasimulia hadithi saa kuanzia saa 5 usiku mpaka saa 6 usiku. Nasimulia hadithi tu, basi nilikuwa na hadithi. Kwa hiyo tulikuwa na vipindi ambavyo vilikuwa vinapendwa sana.
It means kwamba ilikuwa ni kama radio fulani hivi ambayo ni ya Matunda.
Ndio maana mpaka watu hivi leo wengi wanasema ni redio matangazo. Yaani hawasemi Sauti ya Matangazo, wanasema ni redio matangazo.
Radio Matangazo. Okay. Nataka kufahamu tulifanikiwa kwa kiasi gani kwa kuianzisha ile redio matangazo ambayo ndio Sauti ya Matangazo. Kwa kiasi gani ulifanikiwa kama mtu ambaye ulikuwa na hiyo project?
Mimi nasema mafanikio ni makubwa na ni makubwa sana. Mafanikio haya sijafanikiwa mimi. Tumefanikiwa wana Matundasi kwa sababu sasa hivi mpaka tumefikia hatua hii hapa tuna rekodi clip na kuzipeleka kwenye mitandao. Ni maoni ya wananchi, wakasema kwa sisi wananchi ambao tuko mbali tunashindwa kuipata live Sauti ya Matangazo, tungependa sana tu tunajua kinachoendelea kwenye mji wetu. Kwa hiyo tunakuomba sasa Mr. Tangazo uanze kucreate matangazo na mengine unaturushia sisi tulio mbali tunaweza kuyapata. Kwa hiyo ukubwa wake umeleta manufaa kwa wana Matundasi kwa ujumla. Serikali za vitongoji vyote na idara mbalimbali za afya na elimu zimekuwa zikitumia katika kufanya hamasa za kimaendeleo, hamasa za shughuli zozote zile pale, au kama kuna mikutano tunafanya hamasa kupitia Sauti ya Matangazo na watu wanajua na wanaiamini Sauti ya Matangazo kwamba ndio chombo pekee ambacho kikitoa tangazo linalohusiana na Matundasi basi ni la ukweli na ni sahihi, kwa sababu ndio utaratibu ambao tulijiwekea.
Okay. Lakini pia sehemu yoyote ambayo ina mafanikio na matukio mazuri, lakini pia lazima kunakuwa kuna changamoto. Nataka nifahamu toka umeanza mpaka hivi sasa changamoto gani ambazo unakutana nazo wewe kama founder wa Sauti ya Matangazo?
Changamoto namba moja ambayo tulikuwa tunapambana nao ni ule upinzani, kwa sababu matangazo yetu yanaenda live moja kwa moja, no reduce volume. Huwezi kupunguza volume, huwezi ukasema zima. Sisi tukianza tunaanza na wewe utatakiwa utusikie hata kama hutaki kutusikia kwa sababu tuko live. Sasa kuna watu wengine wanajisikia vibaya, pengine labda wana changamoto za masikio na vitu vingine, na yale yanaenda moja kwa moja live kwa sauti kubwa. Kwa hiyo tuliwahi kupata changamoto ya kushtakiwa kwamba tunapigisha kelele na vitu kama hivyo. Lakini uongozi ambao ulienda kutizama hilo swala baada ya kukaa na viongozi wa hapa, waligundua kwamba wanaopata athari ni wachache sana kuliko ambao wanapata faida. Kwa hiyo hao watuvumilie na vitu kama hivyo, lakini kama unavyofahamu wapo watakaofurahia na ambao hawatafurahi. Kwa hiyo changamoto mojawapo ni hiyo ya kukasirikiwa na watu ambao hawafurahishwi na matangazo. Changamoto nyingine ni kwamba mawimbi yetu bwana ni ya on speaker. On speaker wakati mwingine upepo ukiwa mkali yanapeperushwa na upepo. Kwa hiyo kuna upande ambao hawawezi kuyasikia na upande mwingine watasikia vizuri zaidi na kwa umbali zaidi.
Kusikia, ndio.
Na wanalalamika mpaka kesho kwamba tafadhali, tunaomba matangazo hayo yaongezwe wigo. Kwa teknolojia ambayo tunaitumia, namna kuongeza wigo tumejaribu kufikiri, lakini nadhani hatujaongeza tu wigo mkubwa wa kuweza kuongeza maarifa pale.
Okay.
Tunaongezaje ili kuyakabili mawimbi yanayotumia upepo? Ili upepo ni kama sisi jahazi, unafahamu majahazi, jahazi linakimbia umbali kulingana na upepo.
Kulingana na upepo.
Kwa hiyo nasema matangazo yetu yamekaa staili hiyo hapo, yale ya live.
Sahihi.
Kwa hiyo hapo ndipo ambapo tunapata changamoto mpaka sasa hivi tunafikiri vizuri namna gani tutaweza kuwafikishia wananchi wote wakati wa Matundasi kama wanavyohitaji. Hapa wanapata upande mwingine utapata vizuri, upande mwingine utapata kwa tabu.
Yes, bwana, ni jambo kubwa na jambo zuri. Mpenzi mtazamaji wa kipindi cha Maskani Poa, leo niko na Bro Sauti ya Matangazo. Tunayafahamu mengi kupitia kile ambacho waga watu wa Chunya wanakisikia, hususan watu wa Matundasi, lakini kwenye mitandao ya kijamii pia mnapatikana sasa hivi. Nimeona, niliingia baadhi ya social media nikaona Sauti ya Matangazo. Ni kwa jina gani ambalo labda watu wakitaka kuwatafuta kwenye mitandao waweze kujua kwamba wanawapata kwa jina gani?
Kama ni Sauti ya Matangazo unatupata hivyo hivyo tu kwa Sauti ya Matangazo, @SautiyaMatangazo. Mitandao mingi inaanza na ile @SautiyaMatangazo. Mitandao ya kijamii yote inaanza na @sauti, Instagram, Facebook na TikTok.
Instagram, Facebook, TikTok. Yeah.
Okay, labda kwa kumalizia tuweze kufahamu kwamba ni nini sasa ambacho malengo yenu nyie kama Sauti ya Matangazo huko mbeleni mnatamani kuja kuwa ni media labda ya habari au redio au ni kipi ambacho nyie mnakiplani kupitia Sauti ya Matangazo na watu wajue wana Matundasi kwamba kumbe future plani za hawa watu bwana sio ndogo.
Kwanza sio tu future plan ya Sauti ya Matangazo na teamwork yake ama na mkurugenzi wake, bali ni kiu kubwa ya wananchi wa Matundasi na mashabiki na wadau wote ambao wananizunguka. Mara zote swali lao limekuwa ni hilo. Ni lini itabadilika na kuwa redio kamili na tuwe tunakupata kwenye frequency. Lakini pia wanatamani kuona ukubwa wa Sauti ya Matangazo ya live ukiwa umeongezeka mpaka watu wa Makongolosi. Baba mzazi alikuwa ananiambia huwezi kutufikishia huku Makongolosi na sisi, lakini alikadhalika watu wa Itumbi na hata watu wa Chunya walikuwa wanauliza kwamba huwezi kufanya juu chini na sisi tuipate hiyo. Lakini gharama za kuweza kufikisha hapa ni kubwa sana, na tunategemea kama wadau wataweza kuungana na sisi na idea tulizonazo itakuwa ni jambo kubwa sana, kwa sababu matarajio na matamanio ni kufikia viwango vya broadcast kabisa ambayo ni media inayojitosheleza hasa kwenye upande wa masuala ya redio pamoja na TV online. Hivyo ndio vitu ambavyo tulikuwa tunategemea sana.
Yes, bwana mpenzi mtazamaji wa ABT Media, nadhani umeweza kuyafahamu mengi sana kupitia kwa Medi ambaye ndo Sauti ya Matangazo, na yale yote unayosikiaga kama wewe ni mkazi wa Chunya hususan Matundasi, basi huyu bwana ndo huaga anatoa ile sauti na kufanya wewe ukapata taarifa za kujua nini kinachoendelea kwenye mji wako wa Matundasi. Mimi nadhani tumalizie kwa kutoa neno la mwisho kwa wadau, lakini pia watu wa Matundasi na watu wa Chunya, uwaambie chochote ambacho unatamani kuwaambia hapa.
Ya kuambia ni mengi sana. Kwanza nianze na ABT Media, niwashukuru sana kwa kuiona Sauti ya Matangazo na kuona kwamba wananchi wanapaswa kuifahamu kiundani zaidi, hususan pia maisha ya mkurugenzi na mwasisi wa Sauti ya Matangazo. Hiyo shukrani ziwaendee kwenu pamoja na mkurugenzi wenu. Lakini pili, nipende kuwashukuru wananchi wa Matundasi ambao wamejenga imani kubwa sana na Sauti ya Matangazo, kiwango ambacho kinawafanya wadau ambao wanatamani pia kutangaza na sisi watangaze kifua mbele, wakiamini kwamba bila Sauti ya Matangazo jambo lako bado halijaenda. Kwa hiyo wale wananchi wale, I say, nawapa kongole sana na nawakubali sana wananchi wa kata Matundasi na vitongoji vyake. Lakini mwisho kabisa nitoe shukrani zangu kwa familia kubwa sana ya Sauti ya Matangazo, DJ anayetumia kanda, mama mjasiriamali, mama Mbogela, lakini pia na familia karibu ambayo inatuzunguka, kwa ndugu jamaa na marafiki. Lakini wengi wanapenda kusema kwamba Mungu kwanza, na mimi nakubaliana na Mungu kwanza, japo nilisahau kumtaja, lakini siwezi kusahau kusema kwamba namshukuru pia Mwenyezi Mungu na shukrani zake, shukrani zangu za dhati ziende kwake kwa maana anavyotupambania na kutukutanisha na wadau na watu mbalimbali katika shughuli zangu za kijasiriamali na shughuli zake ambazo pia mimi ni mtumishi wa Mungu bwana. Yeah.
Okay. Wewe ni Simba au Yanga?
Sina timu, na hii imekuwa ugomvi sana ninapopata matangazo ya Simba au ya Yanga, ninapoanza kupewa kazi ya kuyapromoti, watu wengine wakidhani mimi ni Simba, wengine wakidhani mimi ni Yanga, lakini nilikubali kwamba nisiwe upande wowote ule, kwa sababu tu sio mshabiki kwa kweli wa mpira. Kwa hiyo sikupenda iwe hivyo. Zamani nilikuwa naona mzazi wangu anashabikia Simba, basi nilikuwa na labda pengine kuwa Simba ndio sahihi, lakini baadaye nikagundua na akili zangu timamu, bwana masuala mipira bwana niwachie kina DJ wanaotumia kanda na ninyi ambao mnafuatilia mipira. Hii mipira
Okay, Simba wamecheza mechi yao juzi kati hapo za kimataifa, Yanga wamecheza. Wanasubiri marudiano ya kuja kucheza tena huku Tanzania. Una neno gani hata kama sio mshabiki, lakini una nini cha kuambia Yanga walifungwa kule walikokuwa? Unataka uambie nini hapa?
Kwa sababu wanacheza mechi za kimataifa na tuwakilisha kama taifa, nadhani tuendelee kuwaombea wapambane, wafanye vizuri ili kuwakilisha taifa, na tunawatakia heri waweze kubadili makosa ambayo waliwafanya mpaka wakashindwa, na sasa wayafanyie kazi ili waweze kutuwakilisha vizuri.
Zaidi wachezaji wawili wa Yanga.
Wachezaji wawili wa Yanga. Namfahamu Nyali ya Miaga Yanga, anaitwa, alikuwaga Simba, anaitwa Chama. Mwingine ni nani? Namkumbuka wa zamani alikuwaga ni yule wa Mwanza yule dogo Faisal Toto. It is Faisal Toto. Sijui ni nani huyo.
Haina noma. Mimi nadhani tumeelewana. Bwana, yeye nilikuwa ni Sauti ya Matangazo ambaye ndio tulikuwa tunapiga naye story leo kwenye Maskani Poa. Nadhani umesikia mengi na umeyajua mengi. Mimi kwenye mic ni Patrick Baisas, Babylon Busy, Starboy Wiz. Nyuma kamera niko na Last Sina akiwa na assistant director wanamuita Foinike. Bwana, we ocha till next time. Ciao.
Pindi la kijanja mgongoni moja namba, balozi wa mtaa. Pindi la kijanja mgongoni moja namba, balozi wa mtaa, maskani poa.